Amina.
Sasa tunataka kusonga na mambo kidogo tu alafu tumalize. Nataka kufundisha habari inayohusiana na kupenda ulimwengu, inayohusiana na tanzia, inayotuonya tumpende Yesu zaidi. Kwa hiyo tembea tu na mimi kidogo. Nitaanza na kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 19. Wengi wamependa dunia na vitu vilivyomo duniani. Wengi wameona kwamba hawawezi kuishi bila kutafuta pasipo kukoma. Lakini Yesu anasema jambo pale, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu, alikuwa na mali zote, lakini baadaye akapokonywa zote. Lakini tukimwangalia Ayubu, usemi wake, hakumkana Mungu kwa sababu alivyokuwa navyo vinapotea, bali alizidi kushikilia imani. Hata nawe unaweza kuwa una pesa saa hii, una mali nyingi, una vitu vingi, lakini vinapokuondoka usilalamike wala usimlilie Yesu wala usiongee mabaya kuhusu Yesu kwamba amekuacha, amekutupa. Jua ni mapito yako na itaisha, na mwisho utarejeshewa vyote. Soma hiyo.
Ayubu 1 mstari wa 19 inasema, mara tazama,
Ndiyo. Ehe. Maana tazama,
upepo wenye nguvu
upepo wenye nguvu
ukatoka pande za jangwani,
ukatoka pande za jangwani,
ukaipiga hiyo nyumba
ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne,
pembe zake nne, nayo ikaangukia hao vijana,
nayo ikaangukia hao vijana,
nao wamekufa,
nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu
na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
kukuletea habari.
Tuendelee.
Endelea mpaka 22.
Mstari wa 20, ndipo Ayubu akainuka
Ndiyo. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Endelea.
Mstari wa 22, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Ehe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Pigia Yesu makofi. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Maandiko yanasema ya kwamba kuna kijana aliyekuwa katika sherehe ndani ya nyumba moja na watoto wa Ayubu. Ayubu 1:19. Huyu kijana ni mjakazi wa Ayubu na alikuwa katika sherehe ndani ya hiyo nyumba waliomo watoto wa Ayubu. Mara kwa ghafla akaona upepo umepiga pembe nne zote za hiyo nyumba, upepo unavuma mkali. Yule kijana akatoroka nje, lakini yamkini kwa bahati nzuri au mbaya, watoto wa Ayubu wakaangukiwa na ile nyumba, wakafa wote. Kijana analeta habari kwa Ayubu mbio, anamwambia nyumba imeanguka, upepo umekuja, nyumba ikaanguka, watoto wako wakafa wote, hata ni mimi tu, mimi tu ndiyo nimepona. Na nimepona kwa sababu Mungu anataka nikuletee ujumbe. Ayubu akaangalia akasema, no, tangu mwanzo ikianza Ayubu 1, Ayubu sasa vitu vyake vinapotea tu, mali zake zinapotea tu.
Anafinywa tu, vitu vinapotea tu. Sasa mwisho watoto wake wote wamefariki ndani ya nyumba. Ayubu akararua nguo zake, akararua nguo zake. Alafu maandiko yanasema jambo hapo, akanyoa kipara ama akanyoa nywele zake. Kunyoa nywele inaweza kuwa sio kunyoa direct, bali ni kuomboleza. Watu wa zamani walipokuwa wananyolewa, kulikuwa na hali ya maombolezo ama maafa fulani imetokea. Sasa Ayubu katika haya mambo yanayomtokea akaingilia kuomboleza. Katika kuomboleza kwake anasema, lo, mimi hapa duniani kweli, hapa duniani nilikuja kutoka katika tumbo la mama yangu nikiwa uchi, na hivi nilivyo nitarudi tena uchi. Mali zote nilizokuwa nazo si kitu, hata zikapotea si kitu. Nilikuja mikono mitupu, hao watoto nilikuwa sina, nyumba nilikuwa sina, pesa nilikuwa sina. Angalia Ayubu anajitia moyo. Wewe mwenzangu uliyekaa hapa, himaya yako, mali yako, utajiri wako, watoto wako waanze kufa mmoja mmoja, nyumba zako zikiungua, zingine zikianguka. Je, utasema nini wewe? Wewe mwenyewe kwanza, kabla watu hawajakuongea. Angalia Ayubu anavyosimama na msimamo. Anasema, Bwana ukitaka chukua, nilikuja uchi hapa, sikuja na nyumba, sikuja na watoto. Kama imekupendeza wewe chukua. Je, sisi leo tunaweza kuvifanya hivyo? Nguo zimeungua, nyumba imechomeka, kazi umefutwa, hakuna kila kitu, mahali pa kulala huna, bado utaendelea kumwongea huyu Mungu kwa uzuri kweli? Si wengi wanaweza, lakini leo uko hapa unasikiza huu ujumbe. Chukua mfano wa Ayubu. Hata alipokuwa anapoteza kila kitu moja baada ya nyingine, Ayubu yeye alisema, Yesu, tenda unavyoweza. Anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Yaani huyo huyo aliyechukua hivyo vitu, badala ya Ayubu kulalamika, Ayubu anasema wewe ndio uliyenipa hivi, wewe ndio ulitoa na wewe ndio umetwaa. Jina la Bwana na libarikiwe. Twaviweza leo.
Amina.
Amina. Pigia Yesu makofi. Ndugu zae, nyumba yako ya nyumbani imeungua. Ukija hapa ya Mshomoroni, ukitoka ukifika hapa tu upepo kusulisuli kutoka baharini imebwaga, imechukua nyumba iko mlaleo.
Na watoto.
Nyumba iko mlaleo, ukifika waikuta mlaleo. Ukiuliza mke wangu na watoto walikufa wote tangu jana, bado utasema jina la Bwana libarikiwe? Hapana, wengi watakataa. Lakini tujifunze leo ya kwamba yeye aliyepeana ndiye yeye anachukua. Hata mambo na magonjwa tu, utakuta mtu akishikwa na kahoma tayari, Mungu sasa nini bana, mimi nakutumikia wewe, wewe Mungu gani?
Amina.
Anatamka maneno machafu.
Machafu.
Biblia inasema hapo chini mstari wa 22, katika mambo hayo yote yaliyomtokea Ayubu, Ayubu hakunena juu ya Bwana kiupumbavu. Yeye aliendelea kumsifu Bwana na kumwambia jina lako lihimidiwe, hata kama nitabaki bila nguo, hata kama nitabaki bila pesa, lakini ni haleluya, jina lako litazidi kuinuliwa. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Tujifunze leo wapendwa, kwa ndugu yetu Ayubu. Tusiwe watu wa kulalamika wakati tunapopitia mambo mazito katika maisha yetu. Jua ya kwamba Yesu anajua kila kitu. Juzi nikawaambia ya kwamba watu wanakimbia wakitajataja korona na nini na nini, lakini nikawaambia jambo moja tu. Yesu hangojei matukio ndiyo ajue jambo. Yesu alijua kwamba korona itakuja na hiyo korona itakaa kwa muda gani na itaua watu wangapi na itaisha lini. Sio kwamba Yesu ati ndio anaona korona imekuja, kabla ijaja alikuwa ameona na anajua hiyo korona hapa Kenya na nchi wapi itaua watu wangapi, na anajua itaisha vipi.
Meona. Wangapi?
Kwa hivyo Yesu si mwanadamu. Ayubu akagundua siri.
Katika watoto wamekufa wote, mali zimeenda zote. Anasema nilitoka tumboni nikiwa tuputupu, na hivyo hivyo nitarudi. Bwana alitoa na sasa ameamua kuchukua. Mimi Ayubu, jina lako Bwana na libarikiwe. Wewe umelala njaa siku nne, nyumba imeanguka nini, utasema jina la Bwana libarikiwe? Sema Yesu gani huyu? Huyu Yesu mbona anipende? Yesu gani? Mimi hata narudi kwa nini? Kwanza shetani yuko wapi? Wauliza 666 jamaa Freemason, unawauliza yuko wapi? Wao wako wapi hao jamaa? Mimi sina haja. Kama ni hivi ndio Yesu alivyo, mimi nataka huyo shetani niongee naye tufanye mikataba. Lakini Ayubu anasema kwamba hata ukachukua nyumba zangu, ukachukua watoto, ukachukua kila kitu, jina la Bwana na lihimidiwe na libarikiwe.
Barikiwe.
Je, tutakuwa hivyo wapendwa?
Amina.
Amina.
Katika mambo yote unayopitia, jina la Yesu lisifiwe. Ukiishi kwa imani, mimi nimeona shuhuda nyingi, lakini kuna hii moja ya huyu mtoto. Unaona huyu mtoto? Huyu mtoto alipozaliwa alikuwa mgonjwa. Jedida alikuwa mgonjwa akawa na nafuu. Huyu sasa akawa mgonjwa kabisa. Kwa intercessor tunaomba, naambia watu Yesu akipenda alimleta amchukue. Amekonda mtoto kabisa, lakini kwa imani mtoto akapona, na si ndio huyu hapa. Pigia Yesu makofi. Ukienda kwa Ayubu 2 sasa, soma Ayubu 2 mstari wa 9 na wa 10. Mke wa Ayubu sasa amegeuka, anamwambia Ayubu mambo yasiyoeleweka, kwa sababu mke wa Ayubu hakuwa kwa imani, amevunjika moyo, lakini Ayubu ameshikilia pale pale. Soma 2 mstari wa 9 na 10.
Kitabu ni Ayubu mlango wa 2 mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia,
Ndipo mkewe akamwambia, je,
Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Umkufuru Mungu ukafe.
Umkufuru Mungu ukafe.
10. Lakini yeye akamwambia,
Lakini yeye akamwambia,
wewe wanena kama mmoja wa hao
wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu,
Je, tupate mema mikononi mwa Mungu,
nasi tusipate na mabaya?
nasi tusipate na mabaya?
Katika mambo hayo yote
Na katika mambo hayo yote
Ayubu hakufanya dhambi kwa mikono yake, kwa midomo yake, midomo yake.
Ayubu hakufanya dhambi kwa mikono yake, kwa midomo yake.
Basi.
Pigia Yesu makofi. Mke wa Ayubu amevunjika moyo, anamwambia ugonjwa huu kila siku wewe unalia Yesu tu, unasema Mungu tu, kufuru huyo Mungu ufe kabisa wewe. Ayubu akamwambia, huyu Mungu alete mema peke yake, asilete na mabaya? Kila kitu na wakati wa ilikuwa ni wakati wa kikombe cha Ayubu, ingawaji huko nyuma alikuwa amekula mema, na hata huko mbele katika mstari wa 41 na 42 Ayubu anaregeshewa mali yake yote.
Wake.
Ni wakati sasa wa kula raha, lakini wakati wa kikombe ilikuwa ni lazima apitie mabaya. Na maandiko inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa mdomo wake. Hii inamaanisha nini? Hakutamka jambo lolote kinyume na Mungu. Yeye alishinda tu kuimba Mungu nisamehe, Mungu tenda vile unavyoweza, lakini hakukufuru kwa kusema wewe ni Mungu gani ambaye huoni kile ninachopitia. Maandiko inasema hakutenda dhambi kwa mdomo wake.
Wake.
Kumbe ni kumaanisha wakati mwingine tunapobanwa sana na hali ngumu, huwa tunatenda dhambi kwa mdomo. Unasema Mungu gani huyu? Mungu hata jana nimelala njaa, Mungu wewe, mbona sikuoni? Mbona fulani fulani, mbona hivi? Yaani hizo ni dhambi zote. Wakati unapopitia changamoto, usiinue kinywa chako kuzungumza lolote kinyume na baba yako aliyekuumba. Wewe sema jina lako na libarikiwe, jina lako na libarikiwe, jina lako na libarikiwe. Pigia Yesu makofi. Hivyo ndivyo Ayubu alivyotamka. Ayubu alitamka mema tu, hakutenda dhambi yoyote.
Lakini mwisho vitu vyake vyote aliregeshewa. Kuna kitabu huwa napenda kukisoma sana, Isaya 5 mstari wa 8 inasema kwamba ole wake yule anayejenga nyumba kila mahali. Yeye kazi yake ni kujenga nyumba kila mahali na kuvuka mipaka ya watu na kununua mashamba kila mahali, akidhania kwamba hiyo mali ndiyo itampa uzima. Yaani yeye, maandiko inaonya, ole wake anunuaye mashamba kila uchao, ole wake yeye anayevuka mipaka ya watu, ole wake yeye anayenunua mashamba kila siku, akidhani kwamba huo ndio utajiri. Huo si utajiri. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa katika nyumba mbili kwa usiku mmoja. Utajenga nyumba nyingi, lakini mwisho utaziwacha wapi?
Hapa.
Unakuta mtu anasukuma mwenzake kwa mipaka, anamdhulumu hata mwenzake kiwanja chake, akidhani kwamba kulimbikiza mali nyingi ndiyo uzima. Ole ni wao wanaokimbilia mali nyingi, wasijue kwamba walikuja uchi na watarudi uchi. Pigia Yesu makofi. Haya mafunzo haya unaweza fundishia katika tanzia, ni maandiko mazuri wakati unahubiri katika matanga, mahali wapi, wale watu wanaoona kwamba pesa zao ndiyo maisha yao, uwaambie kwamba pesa sio kitu. Kina Ayubu walikuwa nazo, lakini kilichowaokoa ndio watajike siku ya leo ni imani kwamba jina la Bwana hawakulitukana. Lakini kama utakuwa na mapesa utukane jina la Bwana, hakuna mahali unaenda. Pigia Yesu makofi. Mhubiri 7 mstari wa 14 inasema mema na mabaya zinakwenda sambamba. Hebu soma hapo. Mema na mabaya yanakwenda pamoja. Ayubu alipitia yote. Ndio Ayubu anasema Mungu alete mema tu, asilete na mabaya. Na hata hivi leo kuna watu wakikuhubiria Injili watakwambia Yesu ni upendo na Yesu hawezi kuleta jaribu la ubaya. Kuna watu wanashangaza, wapendwa. Yesu anaweza kukupitisha mahali kwa minajili ya kukufundisha wewe jambo. Ndiyo kitambo ufundishike ukwepe jehanamu, unaweza pitia kikombe kizito. Soma hiyo 7:14. Mhubiri 7:14. Mhubiri 7:14.
Kitabu ni Mhubiri 7 mstari wa 14 inasema, siku ya kufanikiwa
Ndiyo. Ehe. Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya sa ufikiri kidogo hapo.
ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri.
Siku ambapo unakaanga machapati, unavaa manguo mazuri, wewe furahi tu, lakini siku ya mabaya sasa ni ufungue aerial, fikiri. Hicho kitabu cha Mhubiri 7 ukianzia hapo 1 na 2 inasema heri kuiendea nyumba ya matanga, kwa sababu ukienda katika nyumba ya matanga utapata fundisho kwamba huyu jamaa amelala, huyu anaenda wapi. Lakini ukizoea kumbi za starehe tu, wewe kila Jumapili uko kwa mastarehe, utakuja funguka macho lini? Kwa hivyo siku ya furaha furahi tu, lakini siku ya mabaya sasa fikiria. Ukienda mahali ukute mwenzako amelazwa katika jeneza na shimo futi 6 iko pale, sasa hapo ndipo ufikiri. Si umeona shimo limechimbwa? Shimo lishachimbwa tayari pale. Mwekeni pema peponi wanavyosema, lakini sisi tunasema mwekeni mahali alipojichagulia mwenyewe. Shimo liko pale limechimbwa, mchanga mwekundu pale, na hapa kuna jeneza, watu hata wanaimba. Watu wako na nyimbo tu. Tukutane bandarini. Wewe bado huwezi fungua aerial. Siku ya mabaya fikiri. Ukienda mahali ukute jeneza limewekwa pale na shimo limechimbwa, fikiri sana. Mimi nami siku itafika nitalala vile. Nikilala vile nitaenda wapi? Soma.
Mungu ameifanya hiyo moja
Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baadaye.
kwenda sambamba na ile ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake.
Ameweka mema na mabaya ziende sambamba, ili usijue kwamba kuna mema tu ama mema yatatokea lini na mabaya yatatokea lini. Ameweka ziende sawa na amekuacha wewe, amekufunga usijue uzuri utakuja lini na ubaya utakuja lini, ili upate kumtukuza. Lakini leo hii ukijua tu mimi basi hivi ni raha tu mpaka mwisho, utaimba haleluya kweli?
Utakuja kesha kweli? Hapana. Ameziweka pamoja, zinaweza tokea wakati wowote. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ninazungumzia mambo haya polepole tu, lakini hiyo Mhubiri 7 ukianza moja, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Mpendwa, nakupa siri leo. Ukiona mtu amelala ama usikie mtu amekufa mahali, jaribu kufikiria sana, maana siku moja na wewe utalala. Je, ukilala utaenda wapi? Huyo anayechukua watu kuwaweka mahali pema ni mmoja tu, Yesu Kristo. Lakini watu wengi wamethamini mali zao. Hawezi hata kufunga duka lake, hawezi kuacha biashara yake kwa sababu yuko mbioni ya kutafuta mali. Ayubu alipokonywa zote alizokuwa ametafuta, naye akasimama na Yesu akamwambia, wewe ulinipa na umechukua, jina lako lihimidiwe. Mtu leo akipata hasara tu analalamikia Yesu, mbona Yesu biashara yangu hivi? Kuna wengine hata mtu unafungua biashara na umeokoka na inapost pesa zinapotea kabisa. Ni kitu Yesu anakufundisha, lakini wewe unalalamika kwamba ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini? Wapendwa, katika hali yoyote unayopitia ndani ya wokovu, usije ukamlaumu Yesu. Kila lolote unalopitia mwambie Bwana, imekupendeza, wacha iwe hivyo. Pigia Yesu makofi. Nimepeana mfano wa mtoto wangu alipokuwa mgonjwa. Tumeona mfano wa Ayubu. Mimi wangu alikuwa mgonjwa akapona. Ayubu wake wamepigwa na upepo wa kisulisuli, nyumba ikabomoka, wakafa wote. Na hata wewe pia unaweza kufiliwa na mtoto, unaweza kufiliwa na mume, ukafiliwa na mke, lakini jina la Bwana na libariki.
Barikiwe.
Katika yote hayo jina la Bwana na lifanye nini?
Barikiwe.
Pigia Yesu makofi. Na ukifanya hivyo atakubariki zaidi na zaidi, maana yeye ndiye mwenye uwezo. Timotheo wa kwanza 6:6 anaongea, anarudia yale Ayubu amesema, inaoana na yale Ayubu aliyosema. Tunaingia kwa Agano Jipya, inaoana kabisa. Anasema nilikuja bila kitu na nitarudi bila kitu.
Kila kitu.
Ayubu anasema nilikuja uchi nami nimeenda ama nitaenda uchi. Bwana ametoa, Bwana amechukua.
Umechukua.
Anasema, hebu soma hapo Timotheo wa kwanza 6:6.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 6.
Ndiyo. Ehe.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Mstari wa 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani,
Ehe. Kwa maana hatukuja na kitu duniani,
tena hatuwezi kutoka na kitu.
tena hatuwezi kutoka na kitu.
8.
8.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Pigia Yesu makofi. Anasema utauwa na kuridhika ni faida kuu.
Kubwa.
Uridhike na utauwa ni utakatifu. Wewe ukiwa mtakatifu mbele za Yesu, kuna kitu kizuri unaona.
Hapo 8 hiyo 9 anasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Twende. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Pigia Yesu makofi tena. Anasema utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa ni utakatifu. Ukishakuwa mtauwa, yani umeridhika na utakatifu na unamfuata Yesu vizuri, ni faida kubwa sana kuliko mali nyingi ambazo zinakukosesha hata ibada, zinakukosesha amani, zinakukosesha mambo mengi. Anasema tukiwa na chakula na nguo inatosha, kwa sababu kuna watu wanatafuta utajiri kwa njia nyingi, kwa njia nyingi, kwa njia nyingi, tena huo utajiri inawatia katika dhambi. Tulikuja bila kitu, tutarudi bila kitu. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, Yesu anaweza, na siku zote katika maisha yetu tukimtumainia Yesu kama vile Ayubu anavyoongea, Wengi hawawezi kuvumilia kipindi alichopitia Ayubu, kwa sababu katika kipindi kile mtu ni rahisi sana kuropokwa jambo lolote. Mstari wa 7 Timotheo wa kwanza, walakin, mstari wa 6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Si hayo ndio Ayubu amesema kule?
Eh,
Hatukuja na kitu, tena hatuwezi kutoka na, lakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa.
kitu.
Sio kwamba utajiri ni dhambi, sio dhambi, lakini inategemea ikifika wakati Yesu anachukua ule utajiri, usikengeuke, maana ni yeye ndiye aliyekupa na ni yeye ndiye anayeweza kuchukua. Watu wamezoea kupigia Yesu makofi. Mara nyingi watu wamezoea kulaumu, mtu analaumu, mtu analalamika, na ukilalamika vinakwenda kabisa. Yesu ni mwema. Mathayo 5:45 inasema yeye habagui, ananyeshea mvua walio wema na walio wabaya, anaangazia jua walio wema na walio wabaya. Na hao walio wabaya kwa wakati huo, kesho watakuwa wazuri. Si hivi leo mtu namuona, usiwe na kubagua, ila tembea katika utakatifu, na chochote utakachopitia katika maisha ya wokovu, mwambie Yesu unatosha, na kile umesema ni amina. Pigia Yesu makofi. Kulalamika, mimi mbona hivi, mimi mbona hivi, mimi mbona hivi. Katika maombi pia tunalalamika, hata kuomba tu, Yesu mbona fulani umembariki, Yesu mbona mimi umeniacha. Hayo si maombi, hayo ni malalamishi. Ushasikia mtu akiomba usiku, Yesu mtoto wa fulani mwerevu sana, namba moja tu kila siku, hao wangu mbona wote, Yesu wewe, Yesu. Sasa ni kulalamika, ni kuomba. Tumeambiwa jina la Bwana libarikiwe kwa mema na mabaya. Tutapitia mambo mengi, na mimi kuna kitu huwa napenda kusema. Unaona, Yesu anaweza kukutumia wewe kwa njia mbaya ili afundishe wengine. Hivi sasa kile alichopitia Ayubu kilikuwa ni kizuri, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya walio karibu naye pale wapate funzo, na sisi nasi tuje tusome kitu kwa mambo yaliyopita. Kwa hiyo hata wewe ama ndugu yako hivi sasa unaweza kuona mtu amerudi nyuma, amekengeuka, labda ukamcheka. Kuna kitu Yesu anafundisha pale, baadaye atarudi pale pa. Ukiona mtu amerudi, fulani kuisha, wale ni mbuzi siku hizi. Hapana, pengine katika hiyo area anayoishi kuna funzo fulani Yesu anafundisha, kisha baadaye atamregesha pale pa. Sasa Yesu atumie nani kutimiza maandiko? Si wewe ndio rungu lake, anasema wewe ndio rungu. Sasa atakutumia kwa njia ambayo inaweza kuwa mbaya. Njia mbaya ya kwanza ni kwamba unaweza kuwa mgonjwa, mgonjwa kweli, ukonde kabisa mpaka watu waseme una ukimwi unaenda, alafu baadaye ukapona. Ukipona tu majirani wote watasema, kama huyu ndugu amepona na hakwenda hospitali na Yesu amemponya kwa imani yake, huyu Yesu namtaka hata mimi. Hapo kuna ushuhuda, hakuna ushuhuda. Lakini yule aliyegonjeka amepitia kipindi kizito sana, ndiyo hawa wengine nao waseme wacha na sisi tuokoke. Hebu angalia hiyo, ha? Anakutumia kwa njia mbaya kutafuta mtu naye aingie katika wokovu, lakini sisi tunataka tutumiwe kwa njia nzuri tu. Ndiyo maana anasema katika Mhubiri 7:14, mema na mabaya zinaenda sambamba. Mimi mchungaji unaniona hapa, naweza kuwa mgonjwa mpaka pale ndani mkasema sasa mchungaji wetu anaenda huyo, niishe kabisa. Kumbe watu wanafundishwa kitu kupitia mimi. Kuna watu wakiniona na wananiuliza, sasa ndugu yetu jirani, kuna yule mchungaji wangu niliyekuwa naye kule Maweni, na nakumbuka mke wangu wakati nilipokuwa mgonjwa mara ya kwanza, akaja yule mchungaji na group, walikuwa wananipenda, wakaja group karibu gari nzima, wakaingia kwa nyumba wakaomba. Sasa Ongoro, unajua sisi tumekuja hapa na tunakupeleka hospitali. Nikamwambia hiyo ikifikia hapo ndugu yangu, si unanielewa.
Tunakupeleka hospitali Ongoro, pasta mwenyewe amekuja, yule marehemu amekuja, twende. Anamwambia hapo tosha hapo. Ikifikia hapo sasa tuachane mimi siendi hospitali mimi.
Wachane hapo.
Basi akaongea ongea, nikamwambia kama ni pesa mnataka kunipa, mpeni mke wangu anunulie nyama nitafuna. Wakachanga changa wakapeana pesa, nikapikiwa supu hospitali siku pigia Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu wao walikuwa wamekuja kusema kwamba kuna mwanadamu anaweza kunitibu na nikapona. Na katika hiyo hali nikapona bila kwenda hospitali. Kuna watu walijifunza kitu, hata wale waliokuja kuniona. Ikawa mimi kanisani naambiwa achaneni naye huyo, huyo aende hospitali, huyo akiwa mgonjwa mwache. Lakini kuna mtu amejifunza kitu kupitia kwa hii.
Kwa hiyo.
Pigia Yesu makofi. Mimi leo ninawaambia jambo moja, haswa sisi tulio wateule, kuna kitu Yesu anajaribu kunifundisha. Kama mtu amempokea Yesu kwa kuombewa sala ya toba, huyu mtu tusiwe na haraka sana ya kumuondoa katika uokovu ama katika utakatifu kulingana na hali anayopitia. Mtu aliombewa sala ya toba akamtumikia Yesu, kisha baadaye ukutana naye pale nje, labda anakunywa pombe ama hali zake zimechanganyikiwa ama amekuwa vipi. Usiwe rahisi sana wa kumuondoa huyo mtu katika wokovu. Huenda ikawa kuna kitu Yesu anataka kumtumia yeye ili nao wengine wamuone wapate kuokoka kupitia kwake. Kuna mtu hapa kanisani, yeye kila akizaa mtoto anakufa ama watoto wake wanakufa tu wote. Sasa kanisani watu watasema huyu naye amemtenda Mungu nini, ama amerogwa ama ni nini? Sasa katika hali ile anayopitia, wengi wetu hapa tutakuwa na maneno mengi ya kuongea, lakini kama yeye ni mtu anaelewa Yesu ni nani, atasimama na Yesu, kwa sababu kupitia kwa yeye kupata hasara ya watoto, kuna watu wanakufundishika hapa ndani. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu anapata kufundishika kwa sababu wewe unapoteza mtoto na unaomba na unavumilia. Je, mtu akipoteza mmoja ni kulia na kulaumu? Ayubu alipoteza wangapi? Nyumba nzima, na akamwambia Bwana, uliwaleta na umewachukua, ulitoa na umetoa, sawa, mimi nazidi kukuamini, nazidi kukuabudu. Sasa kama kuna mtu hapa ndani, pengine mtu amefiliwa na watoto wawili watatu kwa mpigo, yeye anasema sasa hii itakuwaje? Ama mwenyewe aliyefiliwa aanze kuyumbayumba, pale ndipo imani inashuka. Lakini akisimama na imani kwamba yote hiyo ni mipango ya Yesu, anajenga hata wengine imani. Siku mtu akipoteza mtoto anakumbuka, hata fulani naye alipoteza na alisema kwa imani Yesu alileta na amechukua. Amejenga wengi. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kuna mapito tutapitia sisi watumishi, lakini ni kwa manufaa ya wengine, ili wengine nao waje wapi? Ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa kuachia hapo kwa ajili ya muda, wengine wanaenda mbali na ni hivyo. Kuna mtu labda ana jambo ama swali, tusonge nalo kwa sababu Yesu amependeza siku iishe namna hiyo. Karibu ndugu, karibu. Nikuongezea ama?
Ni changizo.
Haya, sawa. Karibu sana, inapendeza wazee kusaidia mchungaji kwa machangizo.
Tumsifu Yesu.
Amina, amina.
Changizo yangu inatoka kwa kitabu cha Luka Mtakatifu 12 12 ukianza mstari wa 13.
Ndiyo. Ehe, 12. Ehe.
Inasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamwambia Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo.
Ehe. Ehe. Amina. Hebu jieleze mtumishi. Pigia Yesu makofi kwanza. Ehe.
Hii inazungumzia kwamba Hawa ndugu wawili, hasa huyu mmoja aliyekuwa anazungumza na Yesu, alikuwa amevithamini sana vile vitu, akafikiria kwamba sasa hali yake alionayo ni kwamba akivipata hivi atakuwa amepata vyote.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Lakini Yesu anawaambia, ni nani aliyekuambia kwamba uzima wa mtu uko ndani ya vitu?
Ehe. Ehe. Wingi wa vitu alivyo navyo.
Hauko katika wingi wa vitu. Hii inatuleta katika mtazamo kwamba vile vitu si kitu, lakini tumtazame yeye aliyetupa hivyo vitu.
Ndiyo. Ndiyo. Peke yake. Ndiyo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Tukiendelea katika hiyo changizo,
Ehe.
nitasoma kitabu cha Mithali, Mithali 8 mstari wa 18 inasema, mstari wa 18 inasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Ndiyo. Mithali 8:18. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kwa hivyo utajiri unatakiwa kutuelekeza katika haki, uanze ndani alafu ndiyo itoke.
Uanze ndani, alafu itoke nje. Ndiyo.
Wakati Bwana atakapokupa vile vitu, haki iwe itakuwa imekutangulia, kwa sababu kuna wengi walio na mali lakini mwelekeo wao si mwema.
Ehe. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Msifu Yesu.
Amina.
Amina.
Basi kama vile inavyosema kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, alafu vinginevyo mtazidishiwa, ndivyo hivyo tunatakiwa tuenende katika utakatifu.
Ehe. Amina. Pigia Yesu makofi. Kuna hili jambo ambalo huyu ndugu amelizungumzia. Kuna watu wanadhani kwamba kuona uzima ni kuwa na mali nyingi na kuja kutoa sadaka nononono hapa. Hapana. Kuona uzima ni kujitoa wewe mwenyewe kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Na ukijitoa kwa Yesu, mali zako utazitumia kwa Yesu kupitia kwa mwongozo wa Roho. Kina Mariam, Luka, hiyo ni Luka 8:1. Mariam Magdalene, Susana na nani mkewe Kuza wanaokoka, alafu wanaanza kutumia mali zao kutumikia Yesu kwa sababu sasa wanaongozwa na Roho. Lakini ukitaka kuanza na mali kwanza hautaweza. Ndio maana unakuta watu wengi wana shughuli nyingi. Ukimwambia twende kanisani, nitaendaje leo? Leo basi biashara ndio siku ya biashara leo. Maana amethamini nini? Mali. Kuna ushuhuda wa mama yetu mmoja alikuwa hapa, kiongozi wa wamama yule wa Shanzu alienda bara. Yeye alikuwa na kibanda kule Shanzu. Sasa Jumapili ndio ilikuwa ni siku yake ya biashara. Sasa ilikuwa inamsumbua, mara arauke sokoni, mara afanye nini, ndio mchana aende akafanye nini. Sasa inambidi anakosa kosa ibada za katikati za nini. Lakini siku moja akaamua kwamba biashara ikae, amtumikie Yesu. Akaja Wednesday na akaja Sunday. Na alipoenda Sunday jioni saa 10 kufungua, vitu vyote vikaisha. Ameanza na Yesu, Yesu akafungua nini? Neema. Lakini sio umwache Yesu na uweke biashara mbele ama mali mbele na pesa mbele, havitaenda. Yesu anataka kupewa nafasi ya kwanza kuanzia ndani ya roho yako mpaka matendo yako. Pigia Yesu makofi. Na hizi mali hizi ni za kutushikilia hapa duniani. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mtu atakwambia mali haina maana, lakini utakapomtanguliza Yesu kwanza, Yesu atakufundisha jinsi ya kuishi na hizo mali. Mtafute Yesu kwanza, vitakavyokuja baadaye ni kwa neema yake. Nasema hili jambo sasa. Watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba wokovu ni umaskini. Ukiokoka wewe ni maskini na hufai kuwa na kitu chochote, kwa sababu Yesu akikuokoa sasa uko ndani ya Yesu. Yesu hataki mali. Wacha nikwambie, Yesu ni mali tosha. Ukiingia tu ndani ya Yesu na ukae ndani ya Yesu, atakupa mali yake. Lakini ukiwa na nje ya Yesu, utapata mali za dunia ambazo zinaweza kukuangamiza. Sasa Yesu si maskini, ila ukiingia ndani yake atakupa vyake na akupe na hekima ya kukuongoza. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Lakini wengi wanaona kwamba ukiokoka sasa wewe ni maskini, ni shida tu. Ndiyo, kuna wale wameandikiwa hivyo ndani ya wokovu, wataokoka na hawataona mazuri mpaka waende wakaone ni kikombe chao. Lakini wewe ukiwa ndani ya Yesu, hivi wataka kuniambia Yesu ni maskini? Yesu ni maskini hivi?
Si maskini.
Yesu si maskini jamani.
Lakini atakupa kulingana na vile anavyoona. Si sawa? Anasema atagawanyia kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, na yeye mwenyewe ana uwezo. Lakini wengi tumechukulia kwamba wokovu, ukishaokoka sasa wewe ni maskini. Sasa ina haja gani ya kuokoka kama una mali zako alafu ukiingia kwa Yesu sasa wewe ni maskini tu? Kila mtu angeamua aendelee na utajiri wake. Lakini ndani ya Yesu ndio kuna utajiri ulio mwema. Pigia Yesu makofi. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 7 inasema yeye hufukarisha na yeye hutajirisha. Hebu soma hapo tukimaliza. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 7. Yeye Bwana hufukarisha na yeye hutajirisha. 2 mstari wa 7.
Kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha.
Ehe. Yeye Bwana hufukarisha na yeye hutajiri.
Tajirisha.
Ana uwezo wa mambo yote.
Hushusha chini tena huinua juu.
Hushusha chini tena huinua.
Juu.
Yote hiyo inahusiana, anaweza kukuinua, anaweza kukushusha. Mambo na karama, mambo na nini na vitu kama hivyo. Wapendwa, Yesu awabariki na awatangulie.
Matendo makubwa ya Mungu Baba anayotenda sasa. Kwa hiyo tusife moyo ndugu, tuje tumusifu. Kumbuka
Kwa matendo makubwa ya Mungu anayofanya kweli.
kweli.
Kwa hiyo usife moyo ndugu, tuje tumsifu.
Kumbuka
Kwa matendo makubwa ya Mungu anayofanya kweli.
anayofanya.
Kwa hiyo usife moyo ndugu,
Tutamsifu Bwana.
Tunaenda kusema arashe. Wakongo wanasema azali na bomoi.